Yo, mambo vipi? Hii ni Kitaani Kwako, au sio bwana?
Mtu mzima Ommy Kilango nimesogea kitaa na show nzima ni Kitaani Kwako kupiga story na wanetu kuhusiana na issue ambayo imetrend au vipi, swala zima la Kariakoo inakuwaje, artist kutotokea, lakini pia wakitokea inakuwa vipi? Akitokea anatakiwa achill tu kama msanii au akitokea anatakiwa ashike chepe, ashike vifaa, aendelee kufanya kazi ambayo imetokea. Mimi naitwa Ommy Kilango na hii ni Kitaani Kwako, mzee wangu, join na mimi uweze kujua yale ambayo yana trend. Ai, mchongo ambao tuna deal nao leo ni kuhusiana na issue nzima ya Kariakoo, lakini tume specialize kwa wasanii. Kuna namna fulani hivi wanafanya mambo ambavyo sisi tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo nitapiga story na wana hapa tujue maoni yao. Eh bana bro, inakuwaje?
Bwana poa mabu.
Kama kawa.
Fresh.
Naona kazi kazi.
Kazi kazi, unajua mtu kazi. Yeah.
Sasa bana, kama unavyojua tumepata janga juzi kati hapa Kariakoo pale. Kuna watu wamepoteza maisha lakini wengine wapo ni majeruhi hivi sasa tunapoongea, au sio? Lakini issue ambayo tuko nayo leo kwenye Kitaani Kwako bana, tunazungumzia wasanii, au sio? Lilivyotokea tukio zima, tumeona mwitikio wa wasanii ni mchache, au sio? Na kama ambavyo imezoeleka, watu wamezoea kwamba mtu akienda kwenye tukio fulani, msanii akienda kwenye tukio fulani anatafuta attention labda, au anataka ile, anatafuta kiki wanasema, ili watu waache kuconcentrate na jambo ambalo linaendelea, alafu waanze kuwazingatia wao, si ndio? Lakini pia wasipoonekana pia watu wanaweka maneno kwamba wasanii wanajitenga na mambo ambayo yanatokea kitaifa. Sasa wewe kama wewe, maoni yako yapoje? Unazungumziaje issue ya wasanii na watu mashuhuri kuwepo kwenye majanga kama haya?
Kwenye swala la tukio kama lile la Kariakoo, kinachotakiwa pale ni ushirikiano tu, kwa sababu ile kitu sio ya mtu mmoja, wewe mwenyewe unaelewa. Sawa bana, kwa sababu wasanii kutofika pale kwa wingi inaonyesha kwamba hawana umoja na ubinadamu, kwa sababu ikifika ni swala la kazi wanahitaji sapota ya wale watu pale, lakini kwa sababu imeshatokea tatizo kama hili halafu wakajitenga, inaonyesha kwamba hatuna umoja. Ndio kitu najiulizaga, tunaambiwa Tanzania tuna amani na upendo na umoja, lakini leo hii iko wapi? Sasa kwa ushauri wangu mimi pale, kinachotakiwa tu ni watu wahudhurie pale, kwa sababu sio ya mtu mmoja, ni ya kila mtu. Leo ni kwa yule, je, kwa kesho inakuwaje? Hilo ndo swali.
Sawa, lakini tumeona wapo ambao walienda, lakini miongoni mwao kuna mmoja alifika, lakini akasema anaomba watu waje, lakini pia wasanii wazidi kuja. Yeye hakuwa kama na issue ya kusaidia, unaona. Lakini yupo mwingine tunamzungumzia bondia Hassan Mwakinyo, yeye alikuwepo pale akashika vifaa akaendelea na kazi. Sasa wewe unahisi mtu mashuhuri labda au msanii akiwepo pale anatakiwa afanye nini sasa? Ndo kama hivyo waite watu au kama huyu ambaye anashika kifaa afu anaingia kazini?
Kwenye issue kama hii hapa wasanii ni muhimu. Haijalishi wewe wa kwanza wewe wa mwisho, wewe wanatakiwa kufika. Umeona? Maana wenyewe tayari wana nguvu ya watu. Wakifika pale wakishika vifaa kama hivyo kusaidia, kuencourage watu kuja kama pale kufanya fanya vitu vikaendelea. Hapo itakuwa poa, maana hapo kidogo na wenyewe inaongezea credit kwenye kazi yao. Maana kazi zao zinahitaji watu. Na vitu kama hivi hapo vina support utu. Kwa hiyo hapo ni muhimu sana kwa upande wao.
Sasa watu wengine wanasema msanii akija pale anaweza akaja kuchukua attention, au sio? Yaani akifika pale kamera zote zitahama kutoka kule kwenye tukio la uokoaji zitahamia kwake. Lakini wapo ambao wanasema wasanii wasipotokea, design kama wanajitenga hivi. Kwa hiyo tunakaa wapi hapo? Tuwaruhusu waje kwenye event wachukue attention au waje kwa ajili ya kazi?
Kwanza unapoongelea msanii, msanii ni kama kioo katika jamii. Kwa hiyo msanii ana haki na wajibu wa kushiriki matukio ya kijamii na kitaifa pia. Lakini tukirudi katika yani nafsi ya mtu ndo inamtambulisha kwamba pale anaposhiriki anashiriki yani kikamilifu kutoka rohoni au anatafuta kiki. Kwa hiyo hilo linabaki kama jukumu la msanii mwenyewe.
Wenyewe wanapata tu maamuzi yao wenyewe. Unakuta yeye mwenyewe ameappreciate kwenda, yani imemgusa katokea, lakini nyinyi mnavyoona ndio maana naambia kitu chochote fanya unavyojua wewe, usipate maisha ya mtu. Kwa hiyo yeye unakuta msanii hawazi. Kwa hiyo hata akitokea baridi.
Kiukweli yani waje station iwepo kwa upande wao, lakini ile kujiongezea credit kwa watu pia na kuisupport, yani wenyewe kusupport kama wanadamu, yani kufanya kama wanadamu, si ndio? Lakini kwamba kuhusiana na masuala wasije eti wasije kwamba watu wataacha kufanya kazi waanze kuwashangaa, hiyo sio kweli. Kusema ukweli wanazingua.
Au sio?
Wanatakiwa kufika wote yani.
Mimi maoni yangu pale nilichokiona, nitakuwa ufike pale ushike vifaa ufanye kazi, kwa sababu pale sio wimbo unaenda kufanyika, ni kazi itakuwa itendeke ili uokoe maisha ya watu. Ndio kitu mimi nilichokiona pale.
Sawa, kwa hiyo kipi ambacho tunawaambia wasanii sasa? Hatuombei matatizo, lakini endapo itatokea issue kama hii ambayo imetokea juzi kati hapa, unawashauri nini wasanii lakini pia watu mashuhuri ambao hatujawaona kwenye hili swala la uokoaji wa watu ambao ni majeruhi?
Kwa ushauri wangu pale kwa upande wa wasanii ni kwamba ukishafika kwenye eneo la tukio kama pale, unaweka usanii pembeni, unasaidia kwanza ubinadamu ili upate kuokoa ubinadamu.
Bana, shukrani sana bro. Wanakufahamu kama nani mzee wangu?
Kwa jina wananiita Tunda Boy.
Tunda Boy.
Ama ukipenda ukija hapo kuulizia Masai mmoja umenipata.
Bana, pamoja sana Masai.